Mtoto nilikuwa nacheza naye, baadaye akapata usingizi, nikaenda kumlaza. Sisi tukakaa huko nje tukaanza kucheza. Tulivyokuwa tunacheza, bibi akaja. Bibi alivyokuja tukaenda tukampokea vitunguu tukaweka ndani. Tulivyoweka ndani tukaona mama anatoa sufuria anabandika jikoni. Nikamuulizaje, mama unabandika au hapo kuna nini? Akaniambiaje, nachemsha maji. Na nikataka kufunua akanikataza, nikaacha, nikaanza kukaa, tukaanza kucheza hapo huku yeye anachochea.
Ni kuweza kuangalia sana na kuchunga ili kusudi wasio wanakaa karibu na vitu mbalimbali vya silaha ambazo zinaweza zikaangamiza au kuua.
Kushuhudia nikakuta kweli sufuria lile liko pale kwa mwili wa binadamu.
Baada ya kuhojiwa alikubali kwamba ndio nimemchinja. Kwa nini? Huwa wakati sasa hakuweza kurudisha neno lolote, akawa mtu mkimya.
Maana shida ni kwamba huyu mtu alikuwa hajawahi kupata matibabu yoyote, alikuwa akipewa dawa alikuwa akiziweka tu na kuzihifadhi bila kuzitumia.
Hilo kata kwa yule mtoto ni kweli hilo tukio kama hilo lipo. Kwa hiyo kweli lipo limetokea hilo tukio. Hatua ambazo tumechukua ni huyo mhusika huyo tumemkamata, kwa naye tunamshikilia, tunaendelea na upelelezi. Na kabisa upelelezi jalada tunampelekea mwanasheria wa serikali ili kwa ajili ya